Fahamu Zaidi ni kipindi kinachoangazia mambo mbalimbali: kisiasa, kiuchumi, kibiashara, kijamii, michezo, burudani na mambo mengine kadha wa kadha. Ungana na Pwani Media ili uweze kufahamishwa zaidi. Leo hii tutakufahamisha kuhusu miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika manispaa ya Ubungo, kata ya Goba, mtaa wa Tegeta A, ambapo serikali inatekeleza miradi hiyo ikiwemo kituo cha afya, mradi wa maji na ujenzi wa daraja ambalo tayari lishatimia na linatumika. Kupitia kipindi chetu cha Fahamu Zaidi kutoka TV yetu pendwa Pwani Media, pata kufahamu zaidi.
Kwanza nishukuru kwa waandishi wa habari kufika kwenye ofisi yangu kuweza kunitembelea kwa ajili ya kujua taarifa mbalimbali zinazohusiana na mtaa wangu wa Tegeta A na hususani miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwenye mtaa huu wa Tegeta A kuna mradi kama mitatu au minne ambayo imefanyiwa kazi kwa pesa ya serikali, hasa tukianza na mradi mkubwa kabisa wa maji ambao huu mradi kwa ujumla unaanzia maeneo ya Bagamoyo mpaka mkoa wa Pwani wote, Kisarawe na mkoa wa Dar es Salaam, ambao unagharimu si chini ya shilingi bilioni 63 ambazo kwa udhamini wa World Bank. Na hii fedha ni kwamba katika mtaa wangu imejenga tenki la maji ambalo lina ujazo wa lita milioni 500, ambalo hili litakuwa ni ufumbuzi wa uhaba au ukosefu wa maji kwenye mtaa wa Tegeta A, lakini kwa kata nzima ya Goba, lakini hata kata jirani, kwa sababu huu ni mradi mkubwa sana. Na kama mlivyopita mkaona namna usambazaji wa mabomba, lakini kuiangalia tenki limeshakamilika pale, linasubiri tu maji yaweze kuingia ndani na wananchi waweze kupata hayo maji, kwa sababu tayari usambazaji wa mabomba madogo ulishafanyika, lakini DAWASA tayari walishapita kwa kila mwananchi kuhakikisha kwamba ambaye yuko ndani ya mita 50 anayapata maji hayo, lakini hata wale ambao wako nje ya mita 50 wameshafanyiwa survey kuhakikisha kwamba wanaongeza mabomba mengine ili kila mwananchi aweze kufikiwa na maji hayo. Na hili hatuna budi kama wananchi walivyozungumza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaenda vizuri na ukihakikisha kwamba hasa swala la maji ambalo linasimamiwa na waziri mwenye dhamana Juma Aweso pamoja na katibu Bwana Sanga kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kwa kiwango kinachohitajika, lakini wanaondoa au wanamtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo mradi ni mkubwa sana na tunashukuru serikali kwa maana kwamba imewajali wananchi na imeamua kutekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu. Tuendelee tu, wananchi waendelee kuiamini serikali chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba ni lazima yale yote ambayo yameainishwa hasa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yatafanyika na yatatekelezwa kwa wakati. Na ukitazama mradi huo wa maji ni mkubwa, lakini kuna mradi mwingine ambao uko kwenye mtaa huu. Bahati nzuri ni kituo cha kata, na bahati nzuri huu mtaa umekuwa na bahati, maanake na kituo cha kata kimekuja kujengwa ndani ya mtaa wa Tegeta A. Kituo hiki ambacho tayari Rais ameshatupa si chini ya shilingi milioni 250 ya kujenga majengo mawili, jengo la OPD na jengo la maabara, na tayari yanakamilika, yako asilimia 75. Kwa hiyo wakati wote yatakamilika na yataanza kutumika kwa wananchi wa mtaa wetu wa Tegeta A, lakini kwa kata nzima na kata jirani na mitaa jirani ambayo iko jirani na eneo hili la Tegeta A. Na huu ni ufumbuzi mkubwa sana sana. Tunamshukuru sana Rais kwa sababu ni fedha ambazo wananchi waliambiwa zitatozwa kwa ajili ya tozo, sasa zimerudi sasa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na mfano hai ndio kituo cha afya ambacho kinajengwa kwenye mtaa huu wa Tegeta A, ni kituo cha kata ya Goba. Kwa hiyo tunaamini hususan sana tulikuwa tuna kazahanati kadogo pale Goba, lakini na wengine wanaenda Mbezi, wengine wanaenda Sinza, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa sasa ufumbuzi umepatikana na tunashukuru sana kwa usimamizi wa mkuu wetu wa wilaya Kheri James ambaye kila siku halali kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo kwenye wilaya hii, lakini na mkurugenzi Beatrice Dominic, wote hao hawalali, lakini na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakina Lucas Mgonja mwenyekiti na katibu wake Mwenge wanahakikisha kwamba jambo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi linasimamiwa kwa thabiti na kuhakikisha kwamba miradi yote iliyoanzishwa inatekelezwa.
Lakini ni mambo mengi yamefanyika hata kwenye mtaa huu. Ukiangalia watu wa TARURA wamehakikisha tunapata kivuko au daraja zuri kabisa ambalo tayari linatumika mpaka sasa, na wananchi wanaendelea kupongeza serikali kwa maana kwamba tayari ule ukosefu wa usafiri uliokuwepo huku, kulikuwa hakuna daladala, watu wanagharamia fedha nyingi, lakini sasa daladala zinaingia na watu wanapata usafiri wa uhakika. Tuendelee kushukuru, lakini nisiache kuwashukuru watu ambao wanatuwakilisha pale bungeni. Issa Mtemvu mbunge wetu, tushukuru vile vile na diwani wetu Esther Ndoa ambao wanaendelea kutusemea kule halmashauri, tukishirikiana na sisi kama wananchi kutoa zile changamoto kuwafikishia. Na ukiangalia kama Issa Mtemvu ameshatusaidia kiasi cha shilingi milioni 500. Hiyo inakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kituo cha polisi ambacho ni nguvu ya wananchi kinaweza kwenda kukamilika kwa ajili ya kuweka ulinzi na usalama kwenye mtaa wa Tegeta hii, lakini hususan katika maeneo jirani na mitaa ambayo iko jirani iweze kupata ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunawashukuru sana mbunge wetu Issa Mtemvu. Tunasema aendelee na mwendo huo huo kuhakikisha kwamba analisemea vizuri kata ya Goba, lakini analisemea mpaka mitaa vizuri. Tunawashukuru na tunasema kwamba waendelee kuchapa mwendo, na tunasema kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu ameupiga mwingi, kwa maana tunaona mambo mengi yanafanyika hata sasa hivi kwa kwenye mambo ya kutangaza mambo ya tours. Kwa hiyo tunaendelea sisi kumuunga mkono huko aliko, popote alipo, aamini kwamba kuna wananchi, lakini kuna viongozi ambao wamewapa vipande. Tumepewa, mimi nimepewa kama kipande tu kwa mtaa, kuhakikisha kwamba maendeleo ya wananchi yanasonga mbele na mafanikio yanaonekana, na tunapofika hata 2024 na 25 mambo yananyoka vizuri, wananchi wanaendelea kutuamini kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji, ili wa kwanza kufahamishwa zaidi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Nilokuletea kipindi hiki ni mimi Michael Erasto.